Nataka kuongea tena hii maneno ya GASHAGWA. Juu ndio jina inakuja kwa mdomo so sana. GASHAGWA kweli tunajua kweli alinyimwa. GASHAGWA kweli tunajua alinyimwa jet. Na kukosa hata kunyimwa ile jet ndio kulileta vikwazo mingi kati yake na Ruto. Na hiyo siku sasa hii ni kama ka story tena kama ni siasa kati yake. Sasa ile alinyimwa hiyo jet. Nikuulize, hiyo jet alikuwa anataka kwenda nayo wapi?
Kupanda miti.
Ama ulikuwa unataka kwenda kupanda nayo muti, ama ndio ulikuwa unataka kwenda nayo kwa mlima? Na Ruto alikuwa amejua unaenda kwa mlima. So Ruto aliona jet kwenda kwa mlima ni kitu kutoka hapa mpaka Ngong. Hey, akupatie Probox. Na Probox ndio ulipatiwa. So ulikuwa unaenda kufunga, akakupatia Probox. Na hiyo Probox wewe mzuri wako nao ukajipanga. Mimi najuanga ukienda kuomba kwa mlima, ukienda kufunga ukulangi chochote. Makosa yenye ulifanya ndio hapo Mungu tena hakujibu maombi yako. Wewe umebeba pale cabbage, umebeba waru, umebeba carrot. Na ukaenda nayo kwa mlima. Sasa nikuulize, wewe ulikuwa unaenda kuomba au ulikuwa unaenda kukula? Kweli tu GASHAGWA sometimes ndio nakuitanga Ramapithecus. Na hujaijua. Wewe umeenda na chakula kwa mlima kuomba, na tena kwa Probox. Na tena si ati ulitoka nje ukaenda unaombea kwa Probox ndani. Tangu lini mtu unapiga magoti aje kwa Probox unaanza kuomba? Ama ulikuwa unaomba ukiconfirm waru zangu ziko. Unaomba una confirm. Karoti zangu ziko, una confirm. Cabbage iko. So ukiona ziko tena unarudi unaanza kuomba. Unaomba unaomba. Saa ile ulikula hizo vitu ukamaliza. Na tena ulijua tu zinakaribia kuisha. Ukaomba, ukasikia tena kuna njaa, tena ukaanza kuomba. Unaomba ukaconfirm. Vile ziliisha ndio ulifungua simu kuconfirm kama kuna watu wanakutafuta. Sasa hao ndio ulikuwa unaita maadui wako. Ukaconfirm, ukaconfirm, ukaona hata Ruto mwenyewe akupigii simu akuulize maombi inaendelea aje huko. Hiyo ndio kitu ulikuwa una confirm. Kujua Ruto anapiga simu, maombi, ajue maombi ina kumbe hakuwa na haja. Jua wewe alishamalizana na wewe. Ndio kwa sababu alikunyima hiyo jet. Hadi wewe pia unaenda kwa makwa. Tumia Probox. Alifanya vizuri akupatia Probox. Na uzuri tena hiyo cabbage na hiyo waru na kila kitu yeye ndiye alikuwa amekupatia. Baada ya hizo vitu kuisha zote, ndio ukaita backup ukafungua simu. Unatuma pay bill. Hao ndio wale ulikuwa unaona saa zingine unaona mtu anajiandika, ndio unaonaga hao watu Facebook siaidanganywa ati huyu ni bibi ya Ruto anasema ako na foundation fulani, huyu ni nani ako na foundation fulani. Hii ndio ukoro unapatanga. Sasa mtu ako kwa mlima hivyo amekula cabbage, waru na karoti zake zimeisha, anaweka hiyo kitu kwa ako na foundation. Ukishaingia pale anakuambia tuma registration ya 800. Hapo ndio anaanza kukulia. So yeye aliona tena kimeenda kimeumana, ikabidi alale kwa hiyo Probox. Alilala kwa Probox baada ya kukula hizo chakula zake zote akamaliza. Ndio sasa akatoka akiwa anapanda hiyo Probox yake akarudi wapi? Mount Kenya. Kurudi Mount Kenya ndiye anakuja kubeba wengine wajinga ujinga pale, anaanza kuambia ati nilikuwa kwa mlima nikiomba nikafunga simu, saa ile nilifunga simu nikaona maadui watakuja kuniandama. Siku kuandama, sema ukitoka JKA ukishasindikisha bosi wako akakunyima jet, akakupatia Probox ya kwenda kuomba wapi? Kwa mlima, na akakufanyia shopping ya kutosha. Na sasa ukatoka pale na hii hasira ndio unakuja kusema saa hii ati Ruto ni mbaya, na wewe mwenyewe ndio mbaya kuliko hata Ruto mwenyewe. Shame on you. Hizo vitu zenye ulikula ndio zimekulaani. Pesa zenye mmekula za wananchi ndio zinawalaani. Bado ile machozi ya watu Mount Kenya ndio inawalaani. Sasa ile machozi ya Mama Ngina na mtoto wake bado inawalaani. Alafu wewe mbona hukuomba ile wakati uliapishwa na hiyo Biblia yenye umebeba juu? Mbona hukuenda kwa mlima kuomba? Sasa ile Ruto anakufanyia madharau, anakupatia Probox ya kwenda kuomba nayo kwa mlima. Then unakuja kuanza kuambia hapa watu ati nilikuwa nimeenda kwa mlima kuomba. Wewe GASHAGWA, nikikuangalia hiyo sura yako ni ya maombi. Sura yako ni ya maombi. Sura yako inaonyesha tu ni ya uuaji direct. Alafu nakuja kuanza kudanganya watu wa Mount Kenya. Ati mimi naona nataka kutengeneza Mount Kenya ikae Mount Kenya. Mount Kenya ilikuwa Mount Kenya kutoka kitambo, si sahi. So wewe uliomba maombi vibaya. Rudi tu utaenda kwa mlima tena uombe vizuri. Na tena hiyo maneno ya kulia ati juu Ruto ameenda na Pauline Njoroge ndio sababu unalia. Unajua Ruto vizuri anapenda wanawake.
Na tena wewe unalia juu amechukua mtu kutoka huku akaenda naye, ndio unalia akakunyima nini? Pia wewe ulikuwa unataka uweke kwa magazeti na wapi waseme pia wewe ulichukua jet kuenda kuomba. Ukatumia 70 million kwenda tu kwa mlima. Sasa uzuri hata wewe wakikuweka ulitumia Probox na ilikosa hata kama kitu kama hata wekeni hata 100,000 ikakosa. Ilikuwa imebeba hiyo kabeji yako na waru.
150.
Na wani?
150.
Hata kama ni 150, sitaki kujua, lakini zilikusaidia na hukuenda nje. Mvua hata ikikuwa inanyesha, ulikuwa unaombea ndani. Huku unaombea nje. Kwani unaomba ukiconfirm kitu yangu yenye nimekuja nayo iko sawa? Hivyo ndio ulikuwa unaomba una confirm. Na vile wewe mwenyewe unajijua vizuri, una confirm mingi kitu yako kama iko sawa. So wewe wacha kulia. Pauline Njoroge yeye anarudi anakuwa pale. Pauline Njoroge anaenda kuwekwa kwa home bank vile wewe uliwekwa kwa home bank. Hata Ruto alifanya makosa angekupatia hiyo. Na sasa hili ulimaliza hiyo maombi yako ukishafanyia hizo vitu. Tulimaliza ukachukua tukutuku ukakuja nayo Mount Kenya. Kwanza ndio uliingia nayo Karen. Ndio usiende Mount Kenya wakuone kama wewe ni mjinga. Ulichukua tukutuku ukaingia nayo Karen. Hiyo tukutuku ilikosi. Hata hiyo sasa mwanaweza sema ilikosi 120 kukupeleka paka nini? Eh? Sasa hiyo ndio kitu mimi tunasema wewe naweza kuambia hivi. Maombi ingine ukitaka vizuri, wewe peleka sehemu nyingine. Hata peleka huko mahali watu walikufa hapa Mai Mai. Ama peleka Shakahola. Peleka huko Mackenzie anajua kutreat watu wenye wanajua kufunga. So nyinyi wewe huko unafunga. Mackenzie ndiye anajua kudeal na watu wenye wanataka kufunga.
Atafute Mackenzie.
Tafuta Mackenzie, na najua uko na namba ya Mackenzie, bibi yako hata ako nayo. Mwambie mzee, bibi yangu, najuanga wewe ni bishop. Na wewe najua nyinyi mpaka mnajuana na hawa kina Mackenzie. Nipatie namba, nataka niende nifunge huko. Mackenzie utaingia pale na hilo Probox, utafungiwa hapo ndani na utafunga na utafunga na utafunga, na baadaye tutaanza kutafuta watu wenye walizikwa Shakahola. Utakuwa pale. Lakini wewe tafuta Mackenzie, kama hujui kufunga tafuta Mackenzie. Pigia Mackenzie simu hata mtoe hiyo kesi yake. Alafu mpigie simu Mackenzie, nilijai jaribu kufunga nikashindwa.
Mackenzie ndio basta.
Sasa Mackenzie atakufunza vile unafunga GASHAGWA. Si wacha hizi vitu, Probox ilikusaidia my friend. At least wewe ulifunga ukiwa kwa Probox ndani. Hukufunga ukiwa nje, na tena ulikuwa umebeba chakula. Na tena kama ulifunga siku moja, na hiyo siku moja ndio ulikula hizo vitu zote. Ndio ukajiamua kuchukua Probox ukienda nayo nini? Karen. So GASHAGWA, mimi nakuambia watu wa Mount Kenya. Mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya. Ng'ombe kama hii anajiita GASHAGWA, hii ng'ombe. Wacha niwaitie juu mmeshindwa kumuita. Hii inaitwa ng'ombe. Nikiongezea Ramapithecus. Asiwapime alikuwa ameenda kuomba. Asante.
Fika nani?
Hii ng'ombe inaitwa.